Mula, niuzie hili shamba bana, mbona kama vile unataka kuninyima?
Ndugu yangu, hapana, hapana tena hapana kubwa yani. Swala la kuuza shamba ni kitu kigumu sana hicho yani.
Lakini kitu ambacho natakiwa kufanya ni wewe tu kuingia makubaliano na mimi, mimi niondoke hapa niende benki nikatoe pesa, nirudi hapa nikupe pesa ambayo wewe utahitaji, ili shamba libadilishwe na lihesabike ni shamba la Mwinyi mkazi.
Hapana, hapana tena hapana kabisa. Kwa sababu gani? Cha kwanza ningejua kwamba unakuja kuniambia hayo mambo kuhusu kuuza hili shamba, mimi singekanyaga kabisa. Lakini kwa heshima yako nimekuja kusikiliza kama unaniambia hivyo.
Shem, hebu basi ongea na huyu mtu, ongea naye. Unajua nyewe wanawake mna nguvu sana.
Yaani kwa kweli shemeji, katika hili mimi nashindwa hata nikusaidieje, kwa sababu ili eneo mimi linanisaidia sana. Kama unavyoona kuna miogo, kuna mboga mboga kama hivi, mabamia yale kule. Hapa mimi ninapata faida kubwa sana na ile eneo. Labda ungesema maeneo ya huko mbalimbali, maana mume wangu ana maeneo mengine, lakini sasa umeng'ang'ania hili, mimi kiukweli siwezi kusaidia.
Naona kweli vilivyostawi ni vingi sana. Mabamia yamestawi, miogo na vitu vingine pia naona vimestawi. Unajua
Hapa kusawi vitu vinasawi sana, tena sana tu.
wewe unataka tu kuninyima, ila mimi nitajaribu kuongea kila siku kuhusu hili shamba.
Vipi mzee?
Unasikia? Kitu kimoja ni hivi, pindi ambapo nawaona ninyi wawili huwa naona wivu sana.
Au sio?
Unajua kwa nini naona wivu? Kwa sababu na mimi nahitaji kuwa na mtu ambaye atanisikiliza kama nyinyi mnavyosikilizana, atanipenda kama nyinyi mnavyopendana.
Yaani sisi katika umoja, yani umelenga. Ndio maana hata sasa hivi hapa kwenye hili tuko pamoja. Na kila sehemu tutakuwa pamoja.
Ndiyo,
Huyu mimi amenikubali na mimi nimemkubali.
naona mubashara kabisa.
Yaani
Asanteni, asanteni na ongeleni.
Oh. Ah, kia Mungu, mume wangu unanifurahishaga sana.
ndio amani yetu sisi.
Unajua kwa nini nasema hivyo? Yaani kikaga nikitafakari furaha na amani tulionao katika ndoa yetu, najisikiaga raha sana. Kwa sababu mume wangu, kuna watu wengine kwenye ndoa zao unajua ni zinawaka moto. Watu hadi wanatamani kukimbia nyumba zao.
Hapo hapo. Kwa hiyo sasa nikupe story ya jamangu mmoja Tasmani. Huyo bwana wa kupiga anapiga. Yaani kama ni mwanamke kunyooka, mwanamke angenyooka.
Haya sina mambo mimi sio yataka. Kama juzi Mama Hamida hapo hapo nje. Ukipita hivi barabara ya nani hapa ya kwenda sokoni, mbele pale kuna nyumba, ukihesabu nyumba ya tatu ambako walikuwa wanauza ice cream, kuna chuka nyeupe.
Nyumba nyeupe.
Hapo hapo mume wangu. Unajua nikapigwa yule dada. Amepigwa mume wangu, kumbe mtu anapigwa mpaka anavimba uso. Nimemwona yule dada. Kesi ilienda mpaka mahakamani walipelekana. Cha kushangaza sasa, jana nenda dukani, ni jana ndio jioni, naenda dukani. Nakutana naye atoka humo ndani. Aenda dukani na yeye. Unajua nimeshangaa.
Kupenda kubaya mama.
Namshukuru tu Mungu kwa kuishi maisha haya. Jamani, hapana mimi kupigana sitaki.
Yaani watu wengine wanapenda, lakini sasa ndio hivyo kwenye anapopenda, yeye hapendwi sijui. Unakuta mtu anazibuliwa lakini bado anataka kung'ang'ania hapo hapo. Lakini katika kitu ambacho mimi nakilani kukupiga wewe. Nikupige tena wewe.
Najua mume wangu.
Nitaburudika wapi mimi?
Kiukweli pangefikia hapo kupigana, ila wanyanyua tu mkono hivi unipige.
Wewe.
Mimi kule nimekimbia zamani, maana ni muoga.
Mimi kwanza mimi natamani uendelee kunenepa. Cha kwanza sijakuzoesha hivi.
Hao wengine wameshazoeshana. Sikuna haya makabila mengine sikia anapigana pigana ovyo.
Ah, kwa hilo mume wangu kiukweli. Mimi namshukuru Mungu sana. Kiukweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kunipa mume wangu wewe ambaye tunaweza tukakaa tunaongea tunaelewana. Jamani, mimi hata sipati picha kama ningempata wa kunipiga.
Ngoja nikupige.
Iyo.
Basi mke wangu, basi baadaye. Hebu zingatia wale kuku kwanza kule.
Si uchelewi lakini.
Sichelewi kurudi. Sichelewi. Narudi sasa hivi hapa. Ila mke wangu hapa lazima usafishe hapa nje. Patia aibu hapa. Ya jamani, jua ni kali. He. Sijui itakuwaje na hii safari. Mwanakombo amepajuaje hapa?
Yaani huyu Mungu.
Umepajuaje hapa?
Hapana. Huyu Mungu. Acha aitwe Mungu.
Ngoja kwanza. Mimi nataka kujua hapa ulipajuaje?
Yaani kaka, nimeshuka kwenda kule. Nilifika pale ile kuna mama mmoja nimekutana na Mula. Kwa Mula ni wapi? Naambia shuka ukizunguka kule chini kule. Nimezunguka. Mula anakaa wapi? Mbona nenda huku? Kuna nyumba pale vile ukizunguka. Kwanza hongera. Yaani kakaangu umeuweza. Yaani nyumba kaka wewe unajua. Unajua. Yaani vizuri.
Sikiliza, mimi nachotaka kujua kwamba umepajuaje hapa, maana nimehama kila sehemu ili mradi tu niwe mbali na nyie.
Wewe ni kakaangu bwana. Maji hufuata mkondo. Sasa mimi ningeshindaje kujua huko? Na wakati wewe damu yangu kabisa. Mwenyewe. Yaani
Kumbe bado hujaondoka.
Ndiyo mke wangu bado.
Na tuna mgeni.
Mdogo wangu huyo.
Jamani, karibu wifi.
asante wewe hapa nzuri.
Habari yako?
Yaani
Umekuja bila taarifa mwanangu. Kiza.
hamna wifi yangu, si unajua tena ndugu yangu huyu siku nyingi nilikuwa sijamwona.
Karibu bwana, sasa kwani umeishia nje?
Mimi nina shaka.
Karibu ndani.
Asante, nashukuru kaka.
Karibu ndani.
Kaka baadaye jamani.
Haya, poa.
Karibu bwana.
Jambo la kushukuru. Yaani Mungu. Unaweza kunisaidia maji ya kunywa?
Hamna shida.
Jua linawaka. Jua linawaka.
Ah, mama Maanjumati. Ah. Yaani katika maisha vipo vitu vyote vya kukosea, lakini sio kuoa. Yaani mwanamke ni mzuri mpaka unakera yani.
Umeshaanza mambo yako.
Umeshaanza nini wewe mwanamke? Hivi shida yangu kwa wapi? Ile ya mpira ile.
Ah, iko ndani kwenye kabati, hujaangalia?
Sina. Mimi tafuta saiona hisi.
Ipo ndani.
Basi mimi nikajua basi umeifua.
Kuna kitu naomba nikuulize.
Uliza bila shaka.
Kuna kitu kilikuwa kinanitatiza. Hivi kwa nini tangu mdogo wako Mwanakombo alivyokuja hujaonyesha kufurahishwa na ujio wake?
Ni mke wangu bwana. Watu sijali kuhusu hilo. Mbona mimi nipo kawaida tu.
Kawaida.
Nipo kawaida, kwani shida ni nini? Wala wewe wasiwasi wako.
Sawa.
Hizo achana nazo. Sawa, ngoja nikaangalie shiti yangu hapa.
Yaani ndugu yangu. Wewe unampenda mkeo. Yaani hata akipika hutaki kukaa mbali naye kabisa. Unakuja unakaa naye karibu. Kama baba vile. Wifi. Acha nikusaidie sasa.
We mgeni wifi yangu, nenda kapumzike ndani nikuandalie chakula. We usijali.
Yaani mimi hivi vikazi vidogo vidogo naweza. Wewe lete nikusaidie.
Hapana wifi. Hapana wifi bwana.
Wifi bana, hebu lete tu bwana.
Hapana, sio vizuri wifi. Naomba ukapumzike, mimi Hapana wifi.
Hamna shida wifi yangu. Wifi nakuomba bwana.
Nakuomba, nakuomba.
Yaani mimi naomba kidogo tu mimi hata hamna shida wifi yangu.
Leo wewe ni mgeni wetu lakini wifi, hamna shida wifi. Nitafagia. Hamna, usijali, usijali.
Ni mchele lakini huo.
Wewe nenda tu, mimi kungoja nimalizie kupika mboga, nitakufagia, nitaenda kuchukua mchele mwingine.
Wifi.
Ah, usijali, usijali wifi yangu.
Kwa bahati mbaya lakini.
Najua wifi, hamna shida.
Haya.
Hamna shida. Unapenda kutafuna?
Hamna kwenda ku usijali, labda nichukue haka hapo.
Malizia tu na umbaki. Ah. Haya wifi, nenda ukapumzike tu, mimi namalizia hapa.
Nikapumzike ndani. Haya.
Haya wifi yangu.
Ila sawa. Samahani wifi. Kidogo chakula cha leo ni yaani ni kitamu. Yaani unajua mpaka unajua tena.
Wifi bwana.
Nasema niseme ukweli bwana. Naona namuona kakangu pale yuko mubashara. Umetaradad.
Haya bana.
Hivi mwana,
Ndio.
mpango wako ni upi hapa?
Mpango gani huu? Kivipi yani?
Kwa kimaisha nazungumzia kwamba una mishemishe gani yani?
Kusema ukweli bwana, mimi nina mipango mingi. Tena mingi haswa. Hivi wifi, hapa hivi unadhani tukifanya biashara gani yani inaweza kutupa kipato, tukapata pesa kwa urahisi na kwa uharaka zaidi? Maana nina kama miezi mitatu minne hivi ya kuwa hapa. Kwa sasa ningejua biashara gani ambayo iko vizuri tukafanya, ikatuingizia kipato.
Biashara mbona zipo nyingi sana wifi yangu. Ni wewe mwenyewe tu na uchakarikaji wako.
Basi hiyo itakuwa vizuri. So, kaka, mpango wangu mimi, moja kati ya mpango wangu ambao ninao kichwani. Kwa hali hii wifi ambayo ananyonyesha hapa, mgahawa lazima. Yaani ukifungua mgahawa kwa hii miezi minne au mitatu ambayo nipo, hata nikimwacha wifi yangu najua atajua kuendesha vizuri bila hata shida. Yaani hapo biashara lazima iwive.
Lete chupa.
Na sijui maji ya kunywa, kikombe, sijui glasi.
Haya wifi yangu, usijali.
Nipata hapa nikasusia kidogo. Mambo yanakuwa mazuri. Wifi.
Sikiliza. Hapa sio pa kukaa.
Nasemaje? Hapa nipo. Tena nipo sana. Tegemea uwepo wangu hapa.
Sasa unabishana mwenye nyumba?
Siondoki leo wala kesho. Nipo na nitaendelea kuwepo. Mimi kuondoka hapa sahau.
Unabishana na mwenye nyumba?
Sasa kwani tubishane? Mimi nipo hapa. Yaani siondoki.
Hapa ni kwangu, utaondoka. Nimekwambia utaondoka.
Labda sio mimi Mwanakombo. Nitakaa hapa hapa.
Nisikilize.
Sitoki.
Sina kuondoka.
Nimekuchelewesheni.
Namna kawaida.
Yaani wifi, kwa hali hii, mimi kuondoka hapa sijui.
Chumvi hapa.
Naweza nikaishi hapa milele.
Basi hiyo hapo wifi yangu ni kuisuuza tu kidogo.
Hamna shida. Yaani wifi yangu, Mungu akujalie azidi kukuweka akupe umri mrefu.